J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Leo ikiwa ni Januari 25, 2024, karibu sana kwenye meza ya magazeti tuangazie vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Siku hii ya leo vimeandika nini zaidi baada ya siku ya jana timu yetu ya taifa kushindwa kufuzu katika hatua ya 16 bora? Za kusema ilikuwa ni matumaini makubwa sana kwa Tanzania, lakini kila la heri kwa sababu wamecheza mchezo mzuri, lakini pia waliobaki waendelee kupeperusha vyema sana bendera ya Afrika katika michuano hii, kutokana na baadhi ya wachezaji wengi ambao wanacheza michuano hii wanategemewa na vilabu vikubwa kule barani Ulaya. Sasa magazeti ambayo leo niko nayo ni gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Magazeti mawili ni kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti moja ni la michezo na burudani Mwanasport. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku hii ya leo limeandika kichwa cha habari kikubwa sana, nyota wawili ambao wanacheza NBC Premier League ambapo wanakutana kule AFCON 2023 nchini Ivory Coast ambao wanachezwa mwaka huu 2024. Linasema Inonga Aziz Ki sasa itakuwaje? Inonga Aziz Ki sasa itakuwaje? Wanamaanisha nini? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo, jipatie undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Tutamlaumu sana Samatta, tutamlaumu sana Samatta. Kwa nini atalaumiwa sana Samatta? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo, jipatie undani wa habari hiyo. Na kichwa cha habari hicho ambacho kimeandikwa undani wa habari yake ni ukurasa wa 10 kupitia gazeti Kata Kiu ya michezo na burudani maarufu kama Mwanasport. Simba ni full mkoko, Simba ni full mkoko, kichwa cha habari ambacho kinaonekana hapo pembeni, klabu ya Simba. Lakini upande wa kimataifa linasema zaidi kwamba leo Madrid na Sevilla ratiba saa 5 usiku. Madrid na Sevilla ratiba ni saa 5 usiku. Mizengwe yaibuka kuhusu Salah, Mizengwe yaibuka kuhusu Salah, kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Lakini pia kichwa cha habari kidogo ambacho kinapatikana kinasema beki Mkolombia alainishwa Azam, beki Mkolombia alainishwa Azam. Baraza anasema Dodoma hii itasumbua, Baraza anasema Dodoma hii itasumbua. Ni kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kupitia gazeti Mwanasport ikiwa ni Januari 25, 2024. Na ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Kunako gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani limeandika kwamba Gamondi ajivunia wachezaji wake AFCON. Gamondi ajivunia wachezaji wake AFCON, na habari inapatikana hapo kupitia gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma hapo hapo kwenye michezo na burudani, habari kamili ikiwa inapatikana. Kapombe bado yupo yupo Simba, Kapombe bado yupo yupo Simba, habari inapatikana ukurasa wa nyuma hapo. Ghana Algeria nje, Mauritania rekodi. Ghana Algeria nje, Mauritania rekodi. Bila shaka ni michuano ya AFCON, tukiona baadhi ya timu ya taifa kubwa, mataifa ya kimpira kama Ghana, Algeria wakiwa wanaenda out. Lakini pia hapa kuna habari inasema timu timua ya makocha AFCON, timua ya makocha AFCON, ukurasa wa 22 kuna habari kamili ukiweza kujipatia nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Tukimaliza na gazeti Nipashe leo ukurasa pia wa michezo na burudani kule nyuma linasema Simba Yanga Mapinduzi, Simba Yanga Mapinduzi, vigogo wao wawataka nyota wake kubadilika licha ya dirisha la habari inaendelea. Vigogo wao wawataka nyota wake kubadilika licha ya habari ikiwa inaendelea hapo. Lakini pia habari inasema Coastal Union ya ususa ubingwa ligi kuu bara. Coastal Union wa ususa ubingwa ligi kuu bara. Ni habari za kitaifa ambazo zinapatikana leo kupitia gazeti Nipashe ukurasa wa habari za michezo na burudani. Lakini kimataifa, AFCON iliyo kule linasema Seki apagawa Seki apangwa apigwa apagawa bao la kwanza. Seki apagawa bao la kwanza AFCON, habari ambayo inapatikana kupitia gazeti Nipashe siku hii ya leo. Angola tunaishi kama familia. Angola tunaishi kama familia kupitia gazeti Nipashe, habari ambazo leo zina trendi sana kupitia magazeti yote, kwa ukubwa zaidi ni AFCON. Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kupitia meza ya magazeti siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 25, 2024. Pointi ya msingi, kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo, na tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV, itakuwa ni vyema sana, lakini subscribe kama bado hauja subscribe. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa mwaka huu 2024 na nafasi za kuhamia pia. Shule hii ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kabisa masomo ya sayansi, biashara na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Shule ambayo ina maadili mema na pia shule ambayo inatoa masomo ya ziada kama vile ambavyo nimekuambia hapo awali. Pointi ya msingi, ili kuona vyote hivyo, tembelea kupitia ukurasa wa Instagram wa @SullivanProvost Boys Secondary School, lakini pia tembelea website yao www.sullivanprovost.ac.tz.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.